Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Hongera bwana kwa kutengeneza TV.
TV charge au sio? Sawa sawa.
Sio tu TV, TV charge.
Nimeipa jina la TV charge.
Haya bwana, ujuzi ulianzia wapi?
Huu ujuzi bwana Simple Boy, huu ujuzi mimi nimeanza nao tangu Morogoro kwa mama.
Udogoni au ukubwani?
Tangu udogoni.
Udogoni kwako pale story ilikuwaje? Maisha yalikuwaje wakati unajifunza haya mambo?
Udogoni kwangu ambako nilikojifunza ya mambo haya, kwa ndugu zangu walikuwa wananikatisha tamaa. Kwa ndugu zangu wananiambia, "Da, wewe bwana wewe zako wanaenda shule, sasa wewe angalia, wewe hata shule kwenyewe hautaki kwenda, basi itabidi uende ukasomee tu hivi vitu hivi. Sasa hivyo unavyoharibu haribu hivyo utakuja kufungwa." Lakini mimi sijakata tamaa bwana Simple. Umeona bwana? Sijakata tamaa. Umeona bwana, nikawa najifunza kwa mafundi mbalimbali ili kuelewa kutengeneza TV.
Hiyo ilikuwa ni kama kipindi cha darasa gani, level ipi ya darasa?
Level ya darasa bwana Simple, hapo nakumbuka nilikuwa kama kwenye darasa kama la 4 hivi.
Ulikuwa darasa ngapi labda? Kitu gani ushai kukiharibu nyumbani? I mean, kitu gani ushai kukiharibu nyumbani kwa ajili tu ya kutengeneza TV?
Kitu ambacho nilicho kiharibu nyumbani, nimeanza kuharibu TV yetu ya nyumbani.
Ili uitengeneze.
Tena TV ilikuwa nakumbuka bwana Simple, ilikuwa TV ya sister yangu. Umeona bwana, akaniambia chukua bebe nani hiyo TV naona imezimika ghafla hiyo, hebu ibebe ipeleke kwa fundi. Mimi nikasema kwa fundi nani bwana, kwa fundi bwana, hata mimi mwenyewe naweza nikaitengeneza. Basi nikaanza kukukuruka nayo bwana. Sasa bila nani nikapigwa shoti rafiki yangu. Ilikuwa TV chogo nakumbuka. Ilikuwa TV chogo, nikapigwa shoti. Nikakukuruka nayo kama wiki mbili hivi, ile TV ikawa fresh.
Wewe unahisi talent imetokea wapi kwa upande wako
Talent ya kwenye ya kutengeneza ya mambo haya.
ya kutengeneza haya mambo?
Talent mimi nimerisi kwa baba. Baba alikuwa anatengeneza TV.
Electronic.
No, alikuwa anatengeneza redio. Samahani, alikuwa anatengeneza redio. Yaani redio yake ikiharibika alikuwa ampelekei fundi. Sasa mimi nikiwa kama mtoto wake, yani kama vile nimeendeleza mpaka na kuja kutengeneza hivi vitu vikubwa.
Hii ni TV ya ngapi kutengeneza?
TV.
Kwa staili hii.
Tunazungumzia TV ya kuchaji au TV ya kuchaji ndio ya kwanza kabisa kuitengeneza hapa Tanzania.
Kuchaji. Hebu niambie ilikuwaje mpaka ukaona wacha nitengeneze TV ya kuchaji? Yaani huo utaalamu ulitokea wapi? Ilikujaje hiyo idea?
Utakuta kwamba yani umeme umekatika, watu wanaangalia nini? Wanaangalia mpira na mpira umeshafika sehemu nzuri, umeme umekatika. Sasa nikiwa kama fundi, kama mbunifu, nikasema sasa hivi kuna nini? Kuna pikipiki za kuchaji, kuna bajaji za kuchaji. Umeona bwana, nikiwa kama fundi TV, kwa nini nisifanye ubunifu kwenye TV ya flati ikawa TV chaji? Hata kama hivyo umeme umekatika, unaiwasha TV yako, unaendelea kuangalia mpira.
Na matengenezo yake ya kawaida yanaweza kagharimu kama muda gani hivi?
Hii haijanisumbua akili wewe. Unafikiri simple? Hii nani nini TV ya kuchaji? Hii TV ya kuchaji idea yake hii nimeipata kama miezi miwili hivi. Tofauti na vitu vingine nilivyobuni nyuma, ndio
Kuna vingi ambavyo umebuni.
vilinipa sana tabu.
Hii ili iweze kuwaka, hii ya kuchaji inatakiwa ipatikane kitu gani na kitu gani na kitu gani?
Hii ya kuchaji inatakiwa ipatikane, kuna kifaa fulani kinaitwa rotoya. Umeona bwana? Alafu zinatakiwa zipatikane bekti zake zile ambazo za kwenda kuendelesha nini? Kuendesha rotoya ile, ambacho hicho kifaa cha kwenda kuipa nguvu kwenye bekti.
Betri zile zile za hizi za mic nini?
Ingekuwa hivyo ingekuwa simple tu kama jina lako Mnyamwezi wangu. Yaani ingekuwa rahisi namaanisha. Sio hivyo.
Betri tofauti kabisa.
Yaani bekti tofauti kabisa.
Na ukichaji inakaa muda gani?
Hii ukichaji unakaa nayo miezi no, unakaa nayo masaa matatu. Masaa matatu unaangalia fresh.
Na mpira kabisa umeisha hiyo.
Mpira kabisa umeisha nini, unaangalia fresh kabisa. Masaa matatu.
Na kwenye kuchaji unatakiwa uchaji kwa muda gani?
Kwenye kuchaji unachaji masaa matatu, na kwenye kuangalia vile vile unaangalia masaa matatu. Ukishaangalia masaa matatu the simple. Ikisha maana kama ikishaisha chaji hapa inaandika ujumbe mbele hapa. Umeona bwana? Ikishazimika sasa Unasikilizia kwanza mpaka betri zifanyeje, zishuke joto.
Alafu ndio uchaji tena.
Alafu ndo uchaji tena, lakini bado unazidi kula burudani.
Kwa sababu hiyo ina sehemu ya umeme.
Ina sehemu ya umeme, unaingia kwenye umeme, unakula burudani. Umeona bwana, huko na betri zinachajisha.
Na uzuri wa sasa hivi umeme kwetu ukatike masaa mawili ni uongo. Kwa hiyo maana yake utakuwa umesharudi na mpira unaendelea na vitu kama hivyo. Bonge moja la wazo kiukweli, sio mbaya. Yaani bonge moja la wazo. Hii TV ilikuwa ni ya kwako?
Hii TV bwana, si simple hii, hii ni ya mteja, mteja wangu. Ameileta hii TV, tatizo lake ilikopo haiwaki. Umeona bwana? Kwa hiyo ni yale yale tu, nikiwa kama mbunifu nikiangalia changamoto zile za hapa na pale, watu wanakosa maburudani kwenye mpira nini, ndo nikaifanyia ubunifu hii TV ya mteja hii.
Ambayo ilikaa kwa muda gani ofisini kwako?
Hii TV ninapokuambia mpaka sasa hivi katika ofisi yangu hapo, hii TV ina miezi 4.
Mwenyewe kaisusa.
Mwenyewe anakuja anaangalia hivi, anapoikuta pale ukutani anakuwa na imani kwamba TV yake ipo, nitakuletea hela yako fundi. Anabakia kuniambia hivyo tu.
Sasa siku akija akaitaka,
Siku kama akija akitaka, haina shaka mimi natoa vitu vangu vilivyokopo ndani na weka vifaa vyake fresh.
haujawahi kufatwa labda na mtu labda, sababu unajua Wachina ndio watu wanafagiliaga sana hiyo michongo na vitu kama hivyo kwa ajili ya mambo haya, unajua, ili aweze kuendeleza kibiashara na vitu kama hivyo. Hakuna mtu ambaye ameshawahi kutafuta kwamba da, ubunifu ni noma mzee, mtu tukae chini tufanye kazi
Nilifuatiliwa simple, nilifuatiliwa. Walinifuatilia, nakumbuka nilifanya design ya haja ndogo ya binadamu. Umeona bwana, nikaingiza makemiko ya redio, kweli ile haja ndogo ikawa inawasha taa. Umeona bwana, unachaji simu. Umeona bwana, kweli ngoma ilivyoingia duniani huko kwenye mitandao, au sio bwana? Kuna jamaa alikuja hapa na gari ya kifahari katika ofisi yangu. Umeona bwana, akaniambia bwana, bosi wangu anataka kuongea na wewe, ameona ulichofanya. Alikuja Mchina hapa, nikaongea naye video call, sema ndio tulishindwana bei. Maana yeye alikuwa anataka kunipa mimi milioni 1.
kwa ajili ya nini?
Alikuwa anataka anipe milioni 1 ili nimwambie nilivyofanya ule ujuzi wangu wa umeme wa haja ndogo. Kwa hiyo ikawa imeishia hapo.
Wewe ulikuwa unatakaje? Yaani wewe ulikuwa unatakaje baada ya kukataa ile milioni 1? Angesema labda kitu gani ungekubali?
Yaani angeniambia kwamba tushare idea. Hapo ingekuwa safi kabisa yani.
Kila mtu akiwa anapata.
Lakini kwamba yeye ameniambia kwamba anipe tu milioni 1 nilopoke jinsi nilivyochanganya yale makemiko na ile haja na ile haja ndogo ile imekaa kwa muda gani mpaka yale makemiko nimeingizia kwenye haja ndogo. Alikuwa anataka ajue hivyo ili anipatie ile pale pesa.
Yaani Mchina amekuonaje?
Mchina ameniona YouTube.
Yaani amekuchukuliaje yani?
Asa hapo yani naona kama vile ameleta dharau.
Eh bwana, sio mchezo wa shikari zangu. Kwa haya ambayo mimi nimeyaona mtaani ni noma sana. Kidogo nataka nigusie hapa kama ameipitisha haraka haraka. Hebu tuweke sawa hapa kwenye kinyesi ambacho ulikitengeneza. Yaani hebu tuelezee kwa ufasaha. Umeikimbiza sana. Mimi sijaelewa. Yaani mada ilikuwa ni TV, ghafla tukaenda kwenye kinyesi. Yaani kinyesi ndio kiliwasha TV au kinyesi ni mchongo mwingine?
Huo ulikuwepo mchongo mwingine simple huo. Huo ulikuwepo mchongo mwingine.
Ilikuwaje?
Yani hivi. Vile vile nikawa napiga mahesabu. Bwana, kuna muda umeme unakatika, muda umeme unanania hapa ofisini kwangu. Kwa nini nisifanye jaribio la kutengeneza umeme wa haja ndogo? Na kwanza niliufuatilia, sio nikurupuke tu kama nimetoka usingizini ze simple, hapana. Kwamba nimewaza, nimeufuatilia hivi. Ukipita kwenye mavichochoro unakuta kwamba ile haja ndogo ile, umeona bwana, inaunguza mpaka ukuta. Hujawahi kuona ile haja ndogo?
Kabisa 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 tena balaa kabisa. Kwa kina Nsikiumbe kule ndio kuta zimeharibika hivi kwa haja.
Umeona bwana? Sasa nikasema hii haja ndogo hii ina namna hii, ina kitu hii. Basi kweli bwana, msukumo wangu mimi wa akili na taaluma yangu tu ya ufundi, kweli nikachukua makemiko nikachanganya kwenye haja ndogo. Ile haja ndogo ikaanza kubadilika kitu fulani hivi.
Ulikuwa umeweka kwenye nini hapo?
Ile haja ndogo ilikaa kama kwenye dumu la lita 5, ilikaa kwenye dumu la lita 5.
Ilikuwa ni lita ngapi yenyewe ukiangalia ukikadiria?
Ile haja ndogo Ile haja ndogo ilikuwa kama lita 4 ile nakumbuka.
Ya kwako mwenyewe?
Ya kwangu mwenyewe the simple ndio nimeifanyia ubunifu.
Umetafuta kwa muda gani hiyo lita 4?
Sasa nataka niongee mbele ya nani hapa?
Ah, okay, sawa. Yaani ni kwamba ulikuwa unaenda kila unapopata unaenda unatumbukiza kwenye dumu.
Yani kila ninapokunywa maji naenda na natumbukiza kwenye dumu. Na nani naenda natumbukiza kwenye dumu hivyo hivyo.
Ehe, tuendelee.
Kweli bwana, nika msukumo tu wa akili yangu mimi nikiwa kama mbunifu, nikachanganya makemiko yale katika ile haja ndogo, katika lile dumu la haja ndogo.
Dumu ile.
Ile haja ndogo ikafanyeje? Ikabadilika. Sasa
Kawaje?
ilivyobadilika sasa ikabadilika ikawa kama na unjano.
Ilikuwaje?
Unjano, yani unjano ule mkali. Umeona bwana? Sasa nikaja nikatengeneza kitu ambacho kile kitu kile kikiingia kwenye haja ndogo, kile kitu kinakuwa kina sense, kinaleta umeme, yani kinapandisha umeme volti 12. Yani hicho kitu nilikibadilisha jina, inaitwa remotra. Yani ni fimbo fulani hivi ya makaratasi ambayo ndani ya hiyo remotra hiyo kuna vitu niliviingizia. Yani ikiingia tu kwenye ile dumu la haja ndogo chubwi, inapandisha umeme volti 12, vup, zinalibuka yani. Zinapanda juu. Zikishapanda juu sasa, kama TV yako hii hapa ya inchi 32 inaotumia volti 12. Ukichomeka ngoma inawaka.
Na umeshaiwashia vitu.
Hiyo. Niliwashia vitu. Nilifanya jaribio la TV ikawaka, nikafanya jaribio la simu inapeleka chaji, nikafanya jaribio la taa inawaka. Na mashahidi wapo hapa mtaani, hata ukiwauliza wanakwambia.
Kwa makubwa haya ambayo umeyafanya, nini haswa matamanio yako, ndoto zako haswa?
Mimi ndoto zangu haswa ningependa nimpate mfadhili. Nimpate mfadhili, umeona bwana, nimpate mfadhili au niajiliwe kwenye kampuni. Hizo mimi ndio ndoto zangu yani.
Ni kampuni gani haswa ambayo ndo ungetamani ambao huenda ungekuwepo ungewasaidia sana kwenye mambo kama haya ya electronic?
Mimi yani kwenye kampuni ambayo nilikuwa nataka niwepo, kampuni ya kutengeneza TV, kampuni ya pia ya Azam, umeona bwana. Maana mithali kwamba nimefikia kwamba hapa kama unavyoona the simple hapo, umeona bwana, nimeshatengeneza TV ya kuchaji. Hata kisembuzi ninao uwezo huo wa kukibadilisha kikawa kisembuzi cha kuchaji, uwezo huo upo.
Tutakupa kisimbuzi cha Clouds cha kuchaji. Jamani, kuna kisimbuzi cha kuchaji kitakuja. Ulipita shule lakini darasani kwa ajili ya hiki ambacho nakifanya.
Mimi shule kwenye kusomea hivi vitu sijapita, bali kwamba mimi ufundi wangu nimepitia kwa mafundi. Ufundi wangu mimi nimepitia kwa mafundi mtaani.
Ni fundi gani ambaye hutuweza kumsahau kwa yale ambayo unayafanya mpaka sasa?
Fundi ambaye sitoweza kumsahau
Alikusaidia sana.
alionisaidia sana kabisa anaitwa fundi Godi. Huyo jamaa yuko Mabibo, huyo naye hatari. Nakumbuka kwamba tulitengenezaga redio yetu sisi, tulizuiwa na serikali. Umeona bwana?
Ndio.
Tulitengenezaga redio yetu, utakuta kwamba hiyo redio yetu hiyo, yani kwa mtaa huu ukifungulia frequency unatupata sisi. Akiingia Godi studio anaweka nyimbo za kwaya. Nikiingia mimi hapa naweka Bongo Flava. Umeona bwana? Kweli tukaja tukazuiwa nini, tukaachana nayo. Lakini mimi bado mpaka sasa hivi naendeleza ubunifu wangu. Kama hapa leo nimeleta TV charge, umeona bwana? Na hii TV charge sitaki itumie umeme wa nani, yani umeme wa ndani. Hii TV charge hapa ninavyokwenda nayo sasa hivi nataka iwe inajichaji yenyewe. Yani nimeshaitengenezea kabisa mchoro. Yani inakuwa hizi betri zilizokopo ndani ya TV charge zinakuwa zinajichaji zenyewe bila kukatika. Unaangalia masaa 12. Hiyo system nitaileta na simple nitakuita.
Kitu gani ambacho unatamani kukitengeneza cha umeme ambacho unataka kukiunda wewe, yani kwamba ni hiki si mnakiona hivi, mimi sasa hivi pia nawaza kukitengeneza hiko.
Mimi nakumbuka hapa kama hapa kwenye ofisi yangu hapa nimepandikiza na nini? Nimepandikiza sauti yangu hapa kwa ajili ya usalama ya wawezi. Ndicho ambacho nilichokitengeneza hapa kwenye ofisi yangu.
Kivipi yani?
Hapo mimi nimetengeneza sauti. Umeona bwana? Yaani hiyo sauti imepandikizwa ndani ya ofisi. Umeona bwana? Kwa hiyo utakuta kwamba ndo amekuja mwizi au amekuja kibaka atake kufanya nini uhalifu, anashangaa taa inawaka alafu mimi nazungumza. Hapo ukifika tu inazungumza inakwambia unataka nini wewe?
Au umekuja kuiba?
Tena kanionyeshe hicho kitu. Bana, ofisi ndo hii hapa kama ambavyo unaitazama, ofisi ndo hii hapa na hapa ndo tulipoanzia siku ya kwanza ambapo unafungua.
Tulipoanzia pale kwenye ofisi ile pale
Wapi? Ile ina mikono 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 mingi.
ile ofisi yenye mikono mikono ile pale ndo tumeanzia. Taaluma yangu imetokea pale, siwezi nikakataa kabisa. Yaani pale ndio kituo changu cha kwanza kabisa. Unajua sasa hivi sikufichi bwana The Simple, au sio bwana? Kama unavyoona hali ile pale ya ofisi nini, au sio bwana Simple eh? Kwa hiyo ofisi inatakiwa kidogo iwe na hadhi. Utakuta mtu kanunua TV yake ya 300,000, 200,000, anakuja ofisi yenyewe anakuta kama vile anakopo sio. Umeona bwana? Kwa hiyo ofisi kama ofisi lazima iwe na muonekano kidogo.
Haya bana, turudi kwenye kile ambacho umekifunga unasema ni kipi?
Kitu ambacho nilichokifunga
Hapa juu kwanza ni nini? Hebu niambie, maana wewe mtu wa umeme unaweza kukuta hapa saizi lolote likatokea.
hapa bwana, tumefunga sensa. Tumefunga sensa. Yaani hiyo sensa kwa ajili ya kulinda mali zilizokuwepo ndani ya ofisi. Umeona eh? Ehe, kwa hiyo utakuta kwamba ndio umekuja hapa. Kitendo kile cha kupiga chafya, unashangaa mimi ndani sauti yangu inaongea.
Bana, mimi niko ndani huko.
Umeona bwana?
Ondoka mkubwa. Sasa kama kaja mama. Kaja mama.
Yaani hii bwana, hii haina nani, haina urafiki. Hii imepandikizwa hapa kwa ajili ya kulinda mali za watu.
Kwa hiyo hata kama umelala nyumbani, sauti huko inasema mtu akikanyaga tu.
Yaani umefika katika area hii. Hapa ndani nazungumza. Ngoja niwashe taa niangalie kama kuna usalama. Taa inawaka twa. Yaani hata tukiwauliza watu hapa wanakwambia kwamba kweli huyu kijana katengeneza kitu cha namna hiyo katika ofisi yake kwa ajili ya kulinda mali za watu.
Bana hivyo, lakini mtaani hapa wanajua kama umetengeneza TV ya kuchaji.
TV ya kuchaji hapa mtaani wanajua. Maana ilivyokamilika hii TV ya kuchaji, nakumbuka niliizindua. Niliizindua na rafiki yangu huyo hapo, yuko pembeni hapo, anaitwa Azidu Boy, mzee wa mapikipiki. Umeona bwana? Nikamwambia ndugu yangu Azidu, hebu hii TV naomba tuzunguke nayo, Watanzania wenzetu waione hii TV ya kuchaji. Mbona TV haijachomekwa kwenye umeme, TV inawaka? Waione tu. Alafu baada ya hapo tutamtafuta The Simple.
Bana, mimi nikaona kwa maujanja haya hapa sio sawa. Yaani nimalize tu kupiga story na mwana alafu mimi niondoke zangu hivi hivi. Acha nitafute majirani kidogo tuweze kuzungumza mawili matatu kwa kile ambacho tumekiona. Mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema? Unaitwa nani tena?
Naitwa Husna.
Usna Abduli huyu. Dao.
Amna, mimi naitwa maarufu Husna Ndombolo.
Usna Ndombolo. Kwa nini wanakuita Usna Ndombolo?
Toka labda maumbile.
Maumbile yako ni ya ndombolo? Yakoje?
Yaani zile ndombolo ndombolo zile.
Mchanganyiko wa mambo. Tutaziona baadaye. Najua kuna watu wanakiwa hapo kwamba tuone ndombolo. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa dada?
Amina.
Wewe una AK?
Amna, sina.
Uitaki. Wewe hamna ndombolo?
Amna.
Au una ndombolo nyingine?
Hapana.
Haya bana. Bana, kuna mshikaji wetu yuko hapa kama ambavyo mmeona anatengeneza TV ambayo ni ya kuchaji, ambayo mimi mwenyewe binafsi yangu nimekuwa kama mgeni, ghafla nimepigwa kama butwa. Nyie kama majirani ambao mnaishi hapa, mnajua kama jamaa alikuwa anafanya hivi au anatengeneza hiyo kitu?
Hapana.
Kweli?
Tunajua bana anauza tu TV used labda, lakini hatukujua kama anatengeneza TV.
Labda wewe ndio hujajua. Eti ndombolo.
Mimi namjua kwa miaka mingi kwamba mtengenezaji wa redio na TV, elektroniki zote, lakini kuhusu hiyo nani TV ambayo yani inawaka automatically bila kunani sijajua.
Hujajua.
Ndo najionea leo.
Da, hii ina tafsiri kama nabii akubariki kwao.
Hiyo ipo na pia kubariki gage kwao. Ndo kama hivyo nyinyi wenyewe zetu mmetoka mbali, taarifa mmeipata. Sisi ndo kwanza wengine tumeiona muda huu.
Na mnaamka asubuhi mnamuona jioni.
Kila siku
Eh?
Kila saa, kila muda tunamuona.
Ushawahi kuja kutengeneza kitu pale?
Hapana.
Ndombolo.
Natengenezaga
Ushawahi kutengeneza nini?
TV.
Ushawahi kutengeneza pale? Kwa mimi mgeni ambaye nimetoka huko mbali, hili la mwisho kwenu nyie, kitu gani ambacho nakimisi hapa? Yaani huku kwetu mtaa huu Simple, ungekuwa unaishi hapa ungekuwa unaona hiki na hiki na hiki, kwa sababu hauishi hapa huwezi kukipata.
Yaani wengine wadada wengi wanahangaika na mikopo, yaani huku mikopo baba.
Eh? Mikopo ile ya kina Nicole. Mbona umecheka, unaijua?
Hapana, mikopo tu ya serikali ya mtaa na watu wanaangalia mikausha damu minini.
Ndio imejaa huko.
Yaani ungekuwa kama mwenyewe unajionea dada wazuri.
Wachanganyikiwa na mikopo. Unaweza ukaoa hata sita huko ili walipie. Eti.
Kwa sasa hivi hapa sasa hivi Kigogo ndoa sio kipaumbele chetu, kwa sababu mtu akiolewa anaona kashalipwa moja kwa moja yani. Sijui unanielewa?
Kasha?
Yaani kalipwa, yani kulipwa ile kashalipwa chake moja kwa moja. Kwa hiyo sasa anataka hela kila siku.
Kwa mawili.
Sasa ukiolewa unaona huyu kashaninunua moja kwa moja. Sijui unanielewa hapo.
Na wewe unataka kila siku uokote begi.
Kila mtu sasa anataka mambo ya kuchezesha kila siku.
Wewe ulishaolewa?
Nimeolewaga mimi.
Ukatoka. Kisa?
Mimi hata sieleka, nimetoka mshikaji wangu yani.
Yaani hujajua kama
Niliolewa 2013 niliolewaga mimi.
uko naye lakini huyu jamaa mpaka leo.
50-50, upande mwingine nipo, upande mwingine sipo.
Unakaa naye lakini. Au kaoa ndombolo.
Tunakaa wote pamoja. Tunakaa wote pamoja.
Bwana, mimi nitakuja Kigogo kwa ajili ya story hizi bwana. Mimi leo nina story ya mshikaji wangu. Lini mnanialika nije huko?
Hata kesho, kesho kutwa wewe njoo.
Bwana, producer wangu atachukua namba zenu. Ijumaa mimi nakuja huko. Niandalieni watu nizungumze nao.
Karibu sana, na tutakutafutia sehemu special ambayo ndio utaijua vizuri Kigogo yetu.
Mimi nataka lakini na niwe niwakute.
Inshallah.
Msije mkanipa mke huko au?
Huku kabla hujapewa wewe mwenyewe mtu anajikabidhi.
Kama kawa.
Fresh niambie.
Bwana, siku ya kwanza wakati unaona mkubwa ametoa TV ya kuchaji, moyoni mwako picha gani ilikujia?
Picha mimi ilinijia jamaa kuwa anaweza na ana kipaji cha ufundi.
Kushtuka kama ni mchawi.
Hamna hata kidogo. Sikushtuka hata kidogo. Jamaa tu ana kipaji cha ufundi hivyo yani.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Azidu.
Azidu.
Ni fundi pikipiki.
Mtaani hapa wamempokeaje huyu baada ya kuona hivi vitu ambavyo wanavifanya?
Wamempokea kwa wingi sana na kumkubali kuwa jamaa anaweza na kumsifia ni fundi bora zaidi.
Naweza. Sawa.
Sawa.
Kwema.
Wema?
Wewe ni umekuja kufuatilia TV yako?
Hapana, rafiki yake.
Wewe ni? Wewe ni rafiki yake.
Yeah.
Unaitwa nani?
Jenifa.
Jennifer, unamzungumziaje rafiki yako kwa haya anayoyafanya?
Anafanya mambo makubwa sana. Yeah. Pia atafika mbali. Yeah, kwa sababu kila siku anaamka na vitu vipya. Yeah.
Haya bwana, neno la mwisho la kumalizia kwa upande wako wewe kwa haya ambayo umeyafanya, nini ambacho ungetamani kuambia watazamaji wa Clouds TV time hii hapa kwenye SIZ Kitaa?
Ninawaambia watazamaji wa SIZ Kitaa, bado kipaji, vitu viko vingi vya kubuni. Kama hii TV kwa sasa hivi tunaangalia masaa 3, kama nilivyosema pale, hii TV nataka nibadilishie mfumo iwe unaangalia masaa 12, kwamba hizi betri ziwe zinajichaji zenyewe ndani kwa ndani kwenye, yani ukishasha TV tu zinakuwa zinajichaji zenyewe. Kwa hiyo watazamaji wa SIZ Kitaa Clouds waendelee kuwa na subira, waendelee kuwa na subira, mazuri yanakuja, waniombee tu Mungu.
Waendelee kuwa na subira, mazuri yanakuja.
Kwa hiyo naishukuru SIZ Kitaa kwa kunitembelea hapa katika ofisi hii Clouds TV.
Oh yeah. Yes.
Pamoja na Mnyamwezi Simple, the Simple Boy.
Soon tutakuwa tunaonekana hapo huku tunatembea barabarani.
Lazima Clouds ionekane hapa kupitia TV charge tena. Wasije wakasema kwamba labda tumenani.
Waya huu hapo huyo.
Waya huu hapa, waya huu hapa.
Na mambo yanaendelea huko.
Kama unavyoona watu wanaonekana, hii ni TV charge.
Rudi kwa nyuma, rudi kwa nyuma ili waone kwa giza. Rudi kwa nyuma.
Hii ni TV charge.
Bwana, neno la mwisho pia la kumalizia, nini ungetamani kwa serikali kwa hiki unachokifanya?
Serikali yangu mimi ningependa kwamba wanishike mkono, serikali yangu tukufu ya Mama Samia. Naona mmeliona jambo hili hapa nilolifanya. Mtanzania wa kwanza, fundi wa kwanza kuitengeneza TV charge. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada. Msaada wangu mimi katika TV charge hii, kama mnanishika mkono, kama mnanishika mkono itakuwa vizuri kabisa. Yaani sisi wenyewe wa Tanzania tukawa tumetengeneza TV charge za hapa hapa Tanzania. Yaani TV sawa zinatengenezwa huko, zinakuja hapa, zinapitia kwa mimi hapa, nani mbunifu mimi hapa nazitengeneza, zinakuwa TV charge. Yaani tunakuwa na kiwanda chetu za kutengeneza TV charge.
Kwa majina kamili?
Kwa jina kamili Twaibu Shabani, ni mkazi wa Kigogo Mkwajuni.